Je, ni kweli kwamba mwanamke amepewa na Mungu kulibeba agano la ndoa? Je, ni kweli kwamba mwanamke amepewa na Mungu kulibeba agano la ndoa? Na yapo mambo mengi ambayo tunajifunza kwenye Biblia kwamba mwanamke amepewa kulibeba agano la ndoa. Mambo mengi. Jambo la kwanza, tunafahamu kwamba damu ya ubikira ndio damu ya agano la ndoa na amewekewa mwanamke.
Ndio.
Mwanaume hajawekewa.
Ndio.
Lakini lile neno ambalo ni maarufu sana tunalijua, ambalo tukizungumza na mwanamke kuhusu ndoa huwa linakuja, la Kutoka Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza, kwamba ni mwanamke mpumbavu ndo ambaye huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa mikono yake mwenyewe.
Alafu kwenye Biblia hakuna mwanaume ameandikiwa hiyo.
Ndio.
Mwanamume mpumbavu kwamba anavunja ndoa.
Ndio.
Sasa yanakuwepo maswali mengi. Wakati mwingine ukiongea na wanawake kuna ile kuona hivi, Mungu mbona kama ametuonea, wanaume wapumbavu wanaovunja ndoa hamna kweli? Tunaweza kuiongeleaje hiyo, mchungaji?
Kwanza kabisa, swala la kujenga nyumba. Unajua wenzetu wazungu wana house na wana home. Sisi Waswahili hatuna house na home. Tunaita tu nyumba nyumba. Lakini ningeweza kusema kwamba kuna tofauti kati ya house kwa maana ya jengo na home kwa maana ya yale maisha ya watu wanaoishi pale ndani. Mwanamke hajengi nyumba kwa maana ya jengo. Kinachozungumzwa hapo sio jengo. Kinachozungumzwa hapo ni yale maisha ya ndani. Wazungu wanasema if you give a woman a house, she will give you a home. Ukimpa mwanamke nyumba, jengo, yeye ndiye atakayekupa yale maisha. Tuseme nyumbani, atakupa nyumbani. Nyumbani na nyumba ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo ule mfumo wa pale ndani, yale maisha ya pale ndani yale, mwanamke ndiye anayatengeneza. Mwanaume yeye atajenga jengo, atanunua gari, atalipa ada za shule, lakini mfumo ule mzuri wa uendeshaji pale ndani, mwenye aliyepewa dhamana hiyo na Mungu ni mwanamke. Kwa hiyo anaposema anaibomoa nyumba yake, hazungumzii kubomoa matofali, anazungumzia kubomoa ile system, ule mfumo wa maisha pale ndani, ndicho kinachozungumzwa hapo.
Na kuna kitu kidogo pia huwa kinajitokeza tukiwa katika huduma ya ndoa. Na naamini mchungaji utakuwa umekutana na hili.
Ndio.
Pengine zaidi yangu, kwa sababu wachungaji mnatunza makundi ya watu wengi sana.
Ndio.
Unakutana na hali ile ambayo ukikuta ndoa ina msukosuko, ndoa inapitia kuyumba, inapitia kipindi kigumu. Ukimpata mwanamke akaweza kutia akashuka, unashangaa ndoa imesharekebika na mwanamume amejirekebisha wakati mwingine bila wewe kuongea naye.
Yes.
Imenitokea mara nyingi.
Yes.
Lakini nikimpata mwanaume akaweza kutii, akaweza kutimiza wajibu umpasao sehemu yake katika kujaribu kutafuta marekebisho. Hapo nikiwa sijampata mwanamke. Mwanaume akirekebishwa simpati mwanamke, mwanamke hajirekebishi. Bado mwanamke analeta shida. Wakati nikimpata mwanamke akaweza kurekebisha yale matatizo yaliyopo sasa kutoka upande wake kama mwanamke ndani ya nyumba, unakuta mwanamume anajirekebisha mwenyewe.
Mwenyewe.
Na mwanamke yule ananirudia.
Ndio.
Ananiambia, mwalimu, zile changamoto zote nilizokuwa nazipata kwa mume wangu zimeisha. Hata kama mwanamke alikuwa analia anasema afadhali niondoke, anakuambia zimeisha zote. Mwanaume amekuwa mzuri sana. Lakini ukimpata mwanaume hata akarekebisha upande wake, bado atakwambia mke wake bado analeta jeuri. Hata kama yeye amesharekebisha upande wake. Wakati na huyu mwanamke hujaongea naye na mwanaume yule hukuongea naye. Sasa mimi ndio maana hili swali linanijia sana. Inaonekana kana kwamba kuna kitu fulani ndani ya mwanamke.
Kuna sehemu kubwa mwanamke ameshikilia. Naomba ni turudi kwenye kiini cha somo. Kwamba mwanamke ndiye amebeba agano la ndoa. Kwanza tujiulize agano maana yake nini? Agano ni mkataba baina ya makundi mawili. Aidha mtu na mtu, au mtu mmoja na kundi la watu, au kundi la watu na kundi la watu. Ndoa ni agano. Lakini tunapozungumza pia agano tuende zaidi kwamba ni zaidi ya mkataba. Kwa sababu agano lina nguvu kuliko mkataba. Agano ni mkataba ambao umekwenda hatua moja zaidi, kwa sababu ndani ya agano lazima kuwepo na kumwagika damu. Sasa kuna kitu kimoja mwalimu, nataka leo watu wakielewe bwana. Unajua kwa nini mwanamke ndiye amepewa kutoa damu ya agano na sio mwanaume? Wanaume asilimia nafikiri 99 kama sio zaidi Wangetamani kuoa wanawake bikra.